Ujambo, mambo vipi? Karibu ndani ya Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tuko ndani ya uwanja KMC, moja ya viwanja bora kabisa na moja ya viwanja ambavyo vinatumika na timu tatu kwenye ligi kuu Tanzania Bara, wenyeji KMC, Wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuja kushuhudia kile ambacho kinafanywa na KMC kujiandaa na michezo ambayo imesalia kumalizia ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sio hilo tu, ndani ya KMC mambo ni mengi, muda ni mchache. Tayari wamemtangaza kuachana na aliyekuwa kocha wao Kally Ongala. Nini ambacho kimejiri na nini ambacho kimewafanya wamuondoe ama wamfurushe virago mwishoni mwa msimu huu ama mwishoni ikiwa imesalia mechi chache ya kumalizia msimu. Lakini kikubwa kuhusiana na mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Wekundu wa Msimbazi, moja ya mechi ambazo watu wengi walikuwa na wasiwasi kama Simba ataenda kucheza mchezo huo kutokana na ratiba yake, akiwa anatakiwa kwenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco. Ni nini ambacho kimewafanya wapeleke mechi hizo mbali na nini ambacho kinaajiri ndani ya KMC? Yote haya nitaenda kuungana na CHUKUCHUKU. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunafahamika kama Kishamba Media. Naenda kuungana na Khalid CHUKUCHUKU. Tuko vizuri?
Poa, tusalimiane bwana. Siku nyingi hatujaonana.
Tuko vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Kinondoni mnatunyima nini?
Kinondoni ni salama kama unavyoiona. Na unapozungumzia Kinondoni sasa hivi, moja icon ya wilaya ya Kinondoni ni upatikanaji wa uwanja wa KMC Complex Mwenge, eneo ambalo Watanzania wengi huwa wanakuja kuenjoy inapocheza KMC, inapocheza Simba, inapocheza Yanga.
Katikati wa mji.
Kwa hiyo sasa hivi kitu maarufu zaidi kwenye wilaya ya Kinondoni, Coco Beach KMC Complex.
Sawa sawa. Na mmeanza msimu huu mkianza kutumia uwanja wenu wa nyumbani huu hapa. Moja kati ya vitu vizuri ambavyo vimefanywa na halmashauri ya Kinondoni. Imekuwa ni msimu ambao mmekuwa na panda shuka na msimu ambao vizuri kwenye mwaka wenu wa kwanza ufunguzi wa uwanja wenu.
Hiyo inatokea uwanja mnapokuwa msimu wa kwanza. It's like kama vile na nyie mnakuwa wageni, lakini the way misimu inavyozidi kwenda ile spirit inaingia sasa kwamba huu ni uwanja wetu na hapa tutakiwi kupoteza mchezo. Kwa bahati mbaya this season hapa tumepoteza michezo kadhaa dhidi ya timu ambazo ni tulitakiwa tushinde. Mfano mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo dhidi ya Tabora United, michezo ambayo tungeweza kupata matokeo hapo, mchezo dhidi ya JKT tungeweza kupata matokeo, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza hiyo katika hali ya kuwa wageni wenyewe kwenye uwanja. Lakini naamini msimu ujao hapa patakuwa machinjioni.
Sio tu kwamba mnafungwa, lakini pia mnafungwa idadi kubwa ya magoli kwenye uwanja wenu.
Nakwambiaje, msimu ujao patakuwa machinjioni, akija mdogo akija mkubwa, hapa hatoki mtu.
Imesalia mechi chache, karibu mechi 4 za kumaliza msimu kwa mwaka 2024 2025. Kwanza tujuze maandalizi ya mechi zote hizo pamoja na kumuondoa kocha na timu iko mikononi mwa nani sasa?
Kumuondosha kocha, hii taarifa mpya sana kwangu.
Kally Ongala yuko wapi?
Kali leo hujamuona mazoezini?
Usimuone.
Hii taarifa mmeiona wapi? Kali yuko, tusubiri tu muda ukifika tutaambia Watanzania yuko wapi.
Kwa hiyo hamjamuondosha Kali Jumamosi.
Tutawaambia muda ukifika, Watanzania watajua hii ni timu ya umma. Umma una haki ya kujua kilichoendelea kwenye timu yao ya umma. Kwa hiyo hata usiwe na mashaka.
Tena watu wanatakiwa kufahamu zaidi kwa sababu hii sio timu ya kikundi fulani. Ni timu ya wananchi.
Hii ni timu ya umma, timu ya wananchi, kodi zao ndio zinaendesha hii timu. Kwa hiyo lazima wana haki ya kujua nini kimeendelea kwenye timu. Kwa hiyo muda ukifika, kupitia kwenye kurasa rasmi za klabu ya timu wataona nini kimetokea. Kwa hiyo hata wasiwe na mashaka watu.
Haya, tujuze maendeleo na namna ambavyo mnajiandaa kwa ajili ya kumaliza mechi chache na pointi zilizopo 30 na waliopo chini yako na juu yako, tofauti sio alama kubwa sana.
Kwanza maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, vijana wanaendelea kupush kuhakikisha tunapata ile rhythm kuelekea kwenye mchezo wetu wa Dar es Salaam Derby. Unajua ni mchezo ambao unakuja ndio mchezo ambao tunao focus zaidi. Ni mchezo wa Dar es Salaam Derby, mchezo ambao unakutanisha KMC Football Club, timu ambayo inamiliki uwanja katika wilaya ya Kinondoni, dhidi ya timu ambayo imeingia fainali ya Confederation Africa. Ona mchezo unavyovutia huo. Huu mchezo kwanza unaweza kuwa na majina kama mawili. Kwanza jina la kwanza unaweza kuwa Dar es Salaam Derby. Timu mbili ambazo zinatokea katika wilaya, zinatokea katika mkoa wa Dar es Salaam, inakuwa Dar es Salaam Derby.
Ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini pia inaweza ikawa Kinondoni Derby. Timu mbili ambazo
Yuko ndani ya wilaya.
kambi zao zinapatikana katika wilaya ya Kinondoni, Bunju na Mbweni. Simba wako Mbweni, sisi tuko Bunju, wote Kinondoni.
Bunju. Majirani kabisa.
Lakini pia inaweza ikawa KMC Complex Derby. Mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinatumia uwanja Mmoja, kama vile ilivyokuwepo San Siro akitumia Milani, inavyokuwa Giuseppe Meazza akitumia Inter Milan. Yeah. Kwa hiyo ni mchezo utavutia zaidi kwa sababu ya hayo mazingira.
Kwa nini mmepeleka wana fainali mbali na mnajua kabisa wana safari ya kutoka hapa kuelekea kule Morocco kwenda kuwakilisha taifa? Kwa nini mmewapeleka Tabora? Yaani kwa nini Tabora?
Tulikuwa tunaangalia mipango yetu imekaaje, lakini chochote kinaweza kikatokea, inaweza katokea mabadiliko. Unajua sisi kwenye football ni mchezo wa conversation. Kwa hiyo ikitokea mabadiliko tuko tayari kufanya mabadiliko sisi kama club.
Kwa tutarejea chochote?
50 kwa 50. Ikitokea tumeenda Tabora sawa, ikitokea tumebakia KMC Complex basi watu wajitokeze kwa wingi pia.
Kuna asilimia chache za kukosa mchezo huu.
Kukosa, yaani usicheze.
Yaani tarehe zisogezwe mbele.
Mchezo unachezwa Jumapili hapa. Jumapili kama sio basi Tabora mbungi linapigwa.
Kikubwa?
Watu waje kwa wingi, yani hapa tutakiwa tujae. Na wakija hapa, yani wakija wajue hii ni mechi yetu. Sawa sawa eh? Wakija hapa wanatakiwa watusupport kwanza sisi kabla wenyewe wageni. Na sisi tutahakikisha tunawapa burudani zile. Unakumbuka mechi yetu na Yanga ile tuzo Chamazi ile? Ni type ya mechi ile ndio inakuja kutokea.
Kwa Chukuchuku, hii mechi ya tarehe 11 ipo.
Ipo na mechi haitokuwa rahisi.
Na mechi yenu ni miongoni mwa viporo ambavyo Simba aliviweka anawakilisha taifa. Na viporo viwili vishaliwa. Kinafuata kiporo chenu.
Kama kuna kipolo kimechacha basi hiki akiliki.
Bado hakijachacha mpaka sasa hivi.
Na hii mechi tunakwenda nayo slogan kipolo akiliki. Ndio slogan ya hii mechi. Na utaiona kwenye page ya club. Kipolo akiliki.
Mko tayari kwa ajili ya mapambano?
Kipolo akiliki. Yaani wewe tembea na hiyo slogan. Kipolo akiliki.
Mechi mnaitaka.
Jumapili hapa. Ha, sisi tupo katika eneo baa, tunataka tushuke daraja.
Wenzenu wanatafuta ubingwa ujue.
Alafu sisi ndio tunatafuta nafasi nzuri ya kusalia ligi kuu. Mechi haitakuwa rahisi, watu wajiandae tu, waje hapa, wasije na matokeo yao. Cha kuwa si hawatakiwi kuja na matokeo yao mfukoni. Wajiandae kwa chochote.
Hivi kuna ugumu namna gani? Tupe hali ya timu kiujumla kwa ajili ya kupambania hizi nafasi zilizopo hivi sasa. Mechi ni chache, nafasi mliopo kuna panda shuka, yani yoyote muda wowote ukishinda mechi zako unaweza ukajikuta eneo zuri, na ukimaliza eneo zuri ndo ambapo unapopata hela za mdhamini.
Sisi tunaendelea kupush. Sasa tuna alama 30. Tunaweza tupush angalau mpaka kufikia mchezo dhidi ya Tabora au mchezo dhidi ya Mashujaa tu na alama zisizopungua 35, 34 ambazo zitatufanya tuwe safe kuto kushuka daraja wala kucheza playoff.
Ukiachana na Kale Ongala ambaye simshuhudia hapa, wachezaji gani wengine ambao hawapo ndani ya kikosi?
Vincent Chikupe hayuko kwenye mazoezi, alipata injury kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya JKT. Alipata dislocation ya bega, lakini naye anaendelea vizuri, lakini the rest of the squad wako available kwa ajili ya mchezo.
Kama sasa ni msimu wako wa pili, tuambie pressures vipi kwa kutafuta matokeo mkipita mechi tatu hujapata ushindi?
Kazi ngumu. Hii kazi kipindi naingia nilikuwa naona ni kazi rahisi. Labda ni kazi ambayo natakiwa tu niongee, lakini sasa kuna muda unatakiwa na wewe uingie vitani ukipambania timu. Of course vita zinapigwa.
Hivi kumbe na wasemaji nao wanahusishwa?
Vita zinapigana eh. Sasa ukizungumzia team kwenye zile department, labda CEO sasa anakuwa na idara zake. Sasa katika moja ya idara ni hiyo idara ya habari. Kwa lazima ihusishwe kwenye baadhi ya mipango ili mambo yaende.
Mipango. Lakini mambo ni mazuri ndani ya KMC.
Si umeona nimenawili?
Unatakata.
Aha.
Sio chukuchuku tunayemjua. Chukuchuku wa tetesi.
Hey, yani hapo mwanangu mambo mazuri kabisa, alhamdulillah.
Kodi za wananchi unazitumia vizuri.
Na
Chukuchuku, tumalizie, tuambie namna ambavyo mnajipanga sasa kuelekea Tabora na mambo mengine kuhusiana na klabu na nini ambacho unaambia wana Kinondoni kuhusiana na mechi zinazokuja, viporo vyote, kiporo kimoja na mechi zingine ambazo zinafuata.
Kwanza kipolo chetu hakiliki, watu watakiwa walijue hilo, kipolo ni kigumu kweli kweli. Ushawahi kuona kipolo cha ugali kinalika?
Kinalika kwetu, mbona kinalika na chai?
Katika vipolo vigumu kuvila ni kipolo cha ugali. Ndio hiki sasa.
Chai na mboga iwe pia.
Bila hivyo utoboi. Sasa hiki ndio iko kipolo. Lakini maandalizi yako vizuri, vijana wako kwenye good shape, tunaona namna ambavyo wana train, wanatuaminisha kwamba tuna nafasi ya kwenda kufight kwenye huu mchezo na inshallah Watanzania watafurahia kile ambacho tumekiandaa.
Mabadiliko ya kocha sana msimu huu, tumtegemee Kale Ongala mechi ijayo?
Inshallah.
Mbona inshallah sasa.
Sasa inshallah ndio tunamsubiri inshallah.
Sema ndio yupo. Shukrani sana.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Khalid Chukuchuku kuhusiana na maendeleo ya kikosi cha KMC kubwa kikiza nguvu kubwa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi na michezo mingine ambayo imesalia. Wanasema Kally Ongala yupo, tusubiri tuone kwenye mechi ijayo kama tunaweza kumshuhudia kocha huyu. Ni mabadiliko ambayo amefanya ndani ya msimu huu, kikubwa akiwa anatafuta alama tatu na kikubwa kuendelea kuishikilia timu ya halmashauri ya Kinondoni. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, endelea kusalia ndani ya Kishamba Media.